Morogoro, wananchi wa wilaya ya Ulanga mkoani humo wameishauri serikali kulifanya swala la usafi wa mazingira kuwa la kudumu ili kupunguza magonjwa ya milipuko kama kipindupindu. Tupate taarifa zaidi.
Channel 10 imeshuhudia wafanyakazi na viongozi wa taasisi za kiserikali na zisizokuwa za kiserikali wakifanya usafi huku shughuli zote za kiuchumi zikiwa zimesimama kwa muda, ambapo imeelezwa kuwa magonjwa ya mlipuko yanaweza kudhibitiwa kwa kufanya usafi na kulinda mazingira. Sambamba na hilo, watu wanaobainika kukiuka taratibu za usafi huchukuliwa hatua za kisheria au kutozwa faini ya 50,000 kwa mtu yote atakayehusika, sambamba na mifugo itakayoonekana ikizagaa kwenye mazingira.
Wananchi wamejitolea sana, wafanyakazi wamejitolea sana wa sekta tofauti tofauti, na kwa kupitia zoezi hili na elimu tunayoitoa kwa wananchi kila siku imetusaidia sisi Wanaulanga kudhibiti magonjwa na hasa ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu uliingia wilayani kwetu, lakini mpaka ninavyoongea sasa hivi tuna zaidi ya wiki 2 sasa hakuna mgonjwa wa kipindupindu. Yote hii ni kwa sababu ya kudhibiti swala la kutekeleza swala zima la usafi na kanuni bora za usafi.
Kitu ambacho tumefanya ni kwamba tuliandaa bajeti tukanunua vifaa vya usafi kama mnavyoona, kuna makwanja tulinunua, tumenunua matoroli, tumenunua gloves, tumenunua na vifaa mbalimbali kwa ajili ya zoezi hili, na vile vile tumetumia vyombo vya usafiri, kuna trekta la halmashauri, lakini vile vile tumeomba watu wenye matrekta binafsi nao wamejitokeza kwa ajili ya kujumuika nasi katika usafi huu.
Kufuatia agizo hilo la Rais Magufuli kufanya usafi wa mazingira wakazi wa eneo hilo wamejitokeza kwa wingi kufanya usafi tangu kuzinduliwa kwa kampeni hiyo.
Nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona usafi ni muhimu katika jamii. Kwa kweli wilaya yetu ya Ulanga inapendeza. Hasa ukiangalia mazingira tunaoishi. Tunapendeza hata wenyewe tukijiangalia tunajua sisi kumbe tunaweza.
Kwanza mazingira ya maeneo yanapendeza, ukiangalia hata kwa macho yanavutia. Hivyo hata mfanyabiashara anapanga biashara yake, mazingira yanamvutia hata yule mnunuzi. Kwa hiyo tunashukuru kwa tangazo hilo, na mimi kama kiongozi kwamba kushirikiana na wenzangu tutatekeleza agizo hilo Mheshimiwa Rais, tutafanya vizuri.